Kabisa kabisa, Diamond sasa anamuogopa Harmonize 100%.
We.
Eh, kabisa kabisa. Kabisa kabisa, Diamond sasa anamuogopa Harmonize 100%.
We.
Eh, kabisa kabisa. Labda ngoja nivue mawani kwanza kidogo ili niwaeleze vizuri yani.
Eh?
Ndio maana unaambia sasa hivi Diamond namba 1, huyu Konde Boy namba 2, Alikiba namba 3, basi hamna mchezo tena hapo. Hao wengine wote miausho tu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ni pale ambapo Diamond Platnumz Simba Baba Lao kwamba anamuogopa Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bila shaka mtazamaji unafahamu kabisa harakati za Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia unafahamu kabisa harakati za mwanamuziki Harmonize kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona nimtafute Bakari anazungumziaje kuhusu Diamond Platnumz kumuogopa Harmonize ama kumuhofia Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana Bakari, ni aje mkuu?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Ah, kwema kabisa.
Shwari.
Ah, bomba.
Umeona Shehe Mansuri, Shehe Mansuri anamuogopa kijana Makonde.
Kabisa kabisa, Diamond sasa anamuogopa Harmonize 100%.
We.
Eh, kabisa kabisa. Kabisa kabisa, Diamond sasa anamuogopa Harmonize 100%.
We.
Eh, kabisa kabisa. Labda ngoja nivue mawani kwanza kidogo ili niwaeleze vizuri yani.
Eh?
Harmonize kapenya sasa kashakimbia.
We.
100%.
Diamond mtazamaji sasa hivi.
Sasa tutasemaje sasa wakati Diamond tunaona kabisa Diamond anamuogopa Harmonize 100%, 200%.
Kwa hiyo Diamond wa sasa ni tofauti na wa zamani.
Ah, sasa hivi mambo mengi ya kibiashara ndio anayafanya. Mziki sasa ni kama kaweka pembeni sasa. Ndio maana unaona Harmonize anapenya anakwenda, Rayvanny anapenya anakwenda, Zuchu anapenya anakwenda. Yaani hivyo yani.
Diamond bado.
Diamond bado yani kama vile ana mguu ndani mguu nje yani. Anafanya mziki, biashara ni zaidi. Anafanya mziki kidogo, biashara ni zaidi. Sasa kinachotakiwa aingie kwenye mziki anaofanya siku zote. Full stop, yani apige mziki kwanza, tena nyimbo kwanza. Yani iwe hivyo yani.
Okay.
Lakini vinginevyo Harmonize yule, Harmonize yule, Harmonize yule, yule juu, juu sasa. Hivi ninavyokuambia.
Anazidi kusonga mbele.
Nakwambia sisi tumepata matatizo, show ya Ujerumani imebuma, show ya Ujerumani imebuma. Harmonize bado yuko Marekani mpaka sasa hivi. Anagonga show yani, ameingia hapa ametokea hapa, ameingia hapa ametokea hapa. Mpaka anajiita mimi namba 1. Yeye anatuna tu namba 1. Sasa huoni kama ni hatari?
Kwa hiyo Diamond show yake ilibuma Ujerumani.
Ilibuma. Ilibuma hata kama wewe unaandaa ile show, management yenyewe ambayo ilifuatilia kuandaa ile show, hawakuwa makini, hawakuwa makini. Nadhani kuna vitu vingine ambavyo vilikwenda ndivyo sivyo, unaona? Imekwenda imebuma.
Kwa hiyo Harmonize bado anatamba Marekani.
Yeah, Harmonize bado anatamba Marekani, anagonga show za hapa na pale yani.
Konde Boy.
Hata kama si kubwa kivile kwenye show kwamba anapotengeneza anapotoa show, so anapotoa show sio kwamba ni yale maukumbi makubwa. Hapana, ni kwenye baa zile ambazo wanatokea watu 200, 250, 300. Yani of course si mbaya sana kivile. Kwa mwaka huu, huu mwaka ni neema kwa Harmonize. Show za Marekani huu mwaka ni neema kwa Harmonize, lazima tuseme ukweli.
Mwaka huu.
Mwaka huu kwa sababu mwaka juzi ilibuma ujue. Mwaka juzi unakumbuka ilibuma. Hii anakwenda kufanya show Marekani, atapata fedha, atapata mafao fulani, sawa, na anatengeneza anatengeneza mafuasi wengi, sawa, anakusanya mashabiki wengi wa Harmonize, sawa. Kwa mwaka huu ni neema kwake yeye. Ukweli sikwambii uongo.
Kwa hiyo huu mwaka kwenye show Harmonize Marekani ni mwaka wake.
Yeah, of course. Yani amefanya vizuri, amefanya vizuri sana na hata kama akapenya akazungukia Ufaransa kidogo, akapenya akazungukia Uingereza kidogo. Of course atafanya vizuri, atafanya vizuri. Mwaka huu ni neema kwake yeye.
Neema kwa Harmonize.
Yeah, kwa Harmonize. Na ndio maana nakwambia King Diamond Platnumz tunakuomba huyu Harmonize huyu atakaa juu pale. Wewe muogope tu, mkimbie mkimbie. Atakaa juu pale. Yaani hatari. Sijui tutafanyaje sisi.
Kwa hiyo nafasi ya Diamond kwenye muziki imechukuliwa na Harmonize.
Yeah, of course. Sasa hivi atachukua nafasi, atachukua nafasi hiyo. Hiyo nadhani atachukua. Kinachotakiwa angalie Diamond ni wapi ambapo tumekosewa, ni wapi ambapo tumeharibu, tukwende vizuri ili sambamba pale au twende juu zaidi pale pale tunaposimama.
Kwa hiyo Diamond akae chini ajitafakari.
Yeah, of course. Afikirie sana, afikirie sana. Yaani asije kabaki kwenye mabiashara sana, mwisho wa siku atabaki huko huko, atabaki huko huko. Mambo ya kwenda kwenye mziki tena atakuwa hayapo. Atakayesimama namba moja ni Harmonize kule kule, atakuwa anapambana na kina Rayvanny. Ni vita na kina Mbosso, itakuwa ni vita. Sasa akiacha ile vita itakuwa ni vita zaidi. Harmonize atakuwa huyo anga ya 10 juu. Kabisa.
Kijana kutoka Chitoholi.
Chitoholi hiyo, kijana kutoka Chitoholi. Sio mchezo. Mwaka huu ni neema kwake yeye. Hiyo ni neema. Wewe angalia show ambazo zinazigonga sasa hivi Marekani zikoje? Zinatokaje? Mashabiki wamekujaje? Amepokelewa vipi ndani ya Marekani? Sawa, amepokelewa vipi na mashabiki wako vipi? Ndio ujue kabisa kwamba neema mwaka huu Harmonize ni neema kwake yeye. Yeah, of course, lazima tuseme ukweli. Katufinya kabisa, katufinya kabisa. Anagongelea misumari. Sisi tunalia. Nasikitisha ni Wasafi tunalia yani. Hatuelewi, hatuelewi.
Kwa hiyo upande wa pili mnalia sasa.
Hatuelewi kabisa mashabiki wa Diamond Platnumz hatuelewi kabisa inakuwaje?
Kwa hiyo upande wa pili mmezimwa na Harmonize.
Tumezimwa kwa sababu uangalia show yetu ya Diamond imekufa kabisa, imebuma, imebuma bumaje. Huku ukienda upande wa pili kwa Harmonize, show ni matata, show kali, show za kimataifa, show international, show kubwa, mashabiki mzigo wamepokelewa vizuri ndani ya Marekani. Ametengenezewa yani vimefanywa vitu ambavyo ni international, yani management iliyoandaa show ya Harmonize hiyo amng'ang'anie huyu alioandaa show mwaka huu ya Harmonize, hata mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, huyo ndo anafaa sasa.
Kwa hiyo Diamond ajifunze kwa Harmonize.
Yeah, of course vitu vingine unaviangalia kwamba huyu kafanya fanyaje mpaka kasimama hivi, kafanya fanyaje mpaka kanyoka vizuri. Yeah, of course ni vizuri sana kuangalia ni kitu gani kafanya na kafanya na nani huyu jamaa na nini, yani fresh kabisa, safi.
Sasa Diamond atakubali kujifunza kwa Harmonize kweli?
Ni mambo madogo madogo, mambo madogo madogo unajua kabisa kwamba haya mambo yanatakiwa ni ningedokoa hata mimi, kwani mtu anaweza, Harmonize anaweza kufanya kitu kizuri, sawa, wewe ukashindwa kufanya kitu kizuri, sawa, ukadokoa kitu kizuri alichokifanya ukakichukua ukakizidisha zaidi, fresh kabisa, kwa sababu vitu vingi kama ambavyo Harmonize anavidokoa pale kwa Diamond, sawa. Sasa Diamond na pia na yeye lazima aangalie vitu gani ambavyo nimeharibu huku, inabidi nividokoe kwa fulani, niviweke vizuri, mambo yanakwenda safi fresh.
Sawa sawa. Nimeona pale watu wengi wamempa pole mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya show yake kubuma ama kuahirishwa pale Marekani. Unadhani sasa labda Diamond afanye jambo gani sasa baada ya show yake kutokwenda vizuri ama kutokufanyika kabisa pale Ujerumani?
Au Ujerumani aliyoandaa show yule ndio kuangalia kwamba ni wapi kakosea, au alikuwa anataka fedha nyingi, au alikuwa anataka fedha za kiasi gani, au management iliyofuatilia kwenda kuandaa mazingira ya show. Kwa sababu mimi nakumbuka muda mrefu waliandaa, walivyokuwa wanaendelea kuandaa show ya Diamond, ni kwamba nasikia kuna mpaka mapicha yalibandikwa nchi nzima ya Ujerumani kwamba kuna tangazo la kwamba kuna show ya Mtanzania Mwafrika anaitwa Diamond Platnumz. Sawa. Sasa mimi nashindwa kuelewa, mtu katumbukia pale, show imekwenda kubuma, imekwenda kuharibika, program zikawa mbovu kabisa yani. Sasa sijui kuna kitu gani ambacho kimefanyika. Mimi nadhani kuna kitu ambacho kimevurugika pale au kimefanya mambo yavurugike pale. Lakini mimi naamini kabisa kwamba next time iandaliwe show kubwa zaidi ya ile ambayo itakufanyika Ya pale Ujerumani.
pale Ujerumani.
Lakini vinginevyo Harmonize yule kapenya kaenda. Okay. Yeah, of course.
Unadhani Diamond sasa hivi amejenga picha gani kwa mashabiki zake? Kwa sababu show ya Diamond Ujerumani ilibuma, labda mashabiki wamejenga picha gani hapo?
Sasa tunajenga picha gani? Sisi tunakuwa tunahisi kama vile mbona huyu anashuka kimziki sasa? Mbona anashuka kimziki sasa? Show kama iko hivi, sawa, imebuma namna hii. Je, imebuma kwa sababu gani? Kwa sababu ya nyimbo zake anazozitoa sasa hivi.
Anasema ni promoter.
Itakuwa ndio hivyo, promoter ndo tatizo. Promoter si ndio alikuwa mwandaaji pale? Yeye promoter ndo alikuwa mwandaaji pale. Ndo tatizo, promoter ndo kaenda kuvuruga kila kitu, ndo kaenda kuharibu, au yeye ndo kaharibikiwa. Mtu msanii ambaye ameagizwa kwamba njoo ufanye show hapa, utengeneze historia, imekwenda imebuma. Sasa unafikiri kuna nini? Yaani iko hivyo, yani hatuelewi kwamba ni kitu gani kimefanyika kwa promoter. Promoter ndo tatizo kubwa, tatizo kwa promoter ndo tatizo kwa upande wa Diamond Platnumz.
Yeah, of course.
Kuna wengine ambao wanakupinga Bakari kwamba Diamond ameshuka kimziki, kwamba nafasi ya Diamond imechukuliwa na Harmonize. Labda unadhani wale watu ambao wanakupinga kitu ambacho naongea wako sahihi?
Ah, hao wako sawa. Kwanza wameshachanganyikiwa, hawaelewi. Au wanaonipinga kwamba mimi namuunga mkono Diamond Platnumz kwamba alikuwa amefeli zaidi au kashashuka kimziki zaidi. Hapana, hakuna msanii ambaye anamfikia Diamond kwa sasa. Msanii ambaye anamfikia Diamond kwa sasa ndo kama hivi tunavyomwangalia, tunamwangalia macho sita, Harmonize. Sawa eh? Kwa sababu Harmonize mimi najua kabisa kwamba akitoa nyimbo ambazo ni matata, nyimbo ambazo ni kali zaidi, atapanda zaidi ya Diamond, atapanda zaidi ya Rayvanny, atapanda zaidi ya Zuchu, atapanda zaidi ya Mbosso. Umeelewa? Atapanda zaidi ya wasanii wa Wasafi. Umeelewa? Sasa kinachotakiwa hawa Wasafi ndio waangalie vizuri, wakae chonjo. Hawa Wasafi ndio wafanye, wakae chonjo kwenye kutoa nyimbo, wasilete mzaha. Wakileta mzaha Harmonize anapenya anaenda. Wakileta mzaha Harmonize anafanya anapenya na kwenda. Mtu ambaye anatakiwa awe strong, awe imara katika kutoa nyimbo za hapa na pale ni Diamond Platnumz. Hapo sawa. Lakini akifeli Diamond, hawa na wapuruza na washusha hawa. Wanaobaki hawa? Ah, yeah. Sio mchezo, labda Rayvanny, labda Mbosso. Lakini hao wengine hawa shughuli wanayo kwa Harmonize. Sababu Harmonize hivi anapambana kweli kweli yani, kwa sababu ana miaka 4 hayupo safi. Sasa miaka 4 ile tuangalie nyimbo gani alizozitoa kali zikafanya vizuri. Lakini nyimbo ambayo imekuja kumuokoa na kumsaidia ni hiyo Single Again. Hii ndio imekuja kumuokoa sasa.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania